Hujambo na uhali gani mtazamaji wa Usajili TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tunayo furaha kuwa na wewe muda huu, na muda huu na kwenda kukujuza usajili wote ambao umekamilika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuelekea msimu wa 25-26, lakini pia usajili ambao unakaribia kukamilika, bila kusahau wachezaji wote ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports kuelekea msimu mpya wa 25-26 baada ya Simba kukosa tena ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, baada ya Simba kukosa tena ubingwa wa kombe la shirikisho nchini Tanzania almaarufu kama FA, lakini pia baada ya Simba kukosa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, sasa wameingia sokoni na kuwataka nyota wakubwa sana na kuwataka nyota ambao wanakwenda kuongeza chachu ndani ya kikosi cha Simba na Simba kurejesha ufalme wake, Simba kubeba na kuendelea kubeba makombe. Ni mara yako ya kwanza, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na kwa haraka haraka, hii hapa ni orodha ya wachezaji wote ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Simba baada ya kupewa thank you, yani mkono wa kwaheri. Mchezaji wa kwanza huyu ni Kevin Kijeli ambaye alisajiliwa kutoka Fountain Gate au Singida Black Stars, manake kuna kipindi walikuwa wameungana, amepewa mkono wa kwaheri. Lakini pia Augustine Wakajefa ambaye ni raia wa Nigeria naye amepewa mkono wa kwaheri, bila kumsahau Hussein Kazi, beki wa kati huyu Mtanzania kabisa, naye amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba, bila kumsahau Valentine Noma, mchezaji huyu raia wa Burkina Faso alikuwa akicheza nafasi ya beki ya kushoto sambamba na Mohamed Hussein Tshabalala, naye akapewa mkono wa kwaheri, bila kumsahau Aishi Salum Manula aka Aya Manura, raia wa Tanzania, naye pia akashapewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Simba na dili lake limekamilika kujiunga na Azam Football Club. Na Fabrice Luamba Ngoma naye pia hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba msimu 25-26. Bana, hii ni orodha ya wachezaji wote ambao wameshapigwa chini na kikosi cha Simba, lakini orodha hii itaongezeka kadiri ya mahitaji ya benchi la ufundi na viongozi wa Simba Sports Club wanataka nini. Na moja kwa moja tukianza na wachezaji ambao wameshasajiliwa, wanakaribia kusajiliwa na Simba Sports. Mchezaji wa kwanza huyu ni Bella Musa Conte, yeye ni mzaliwa wa Aprili 15, 2004 akiwa na umri wa miaka 21, raia wa Guinea, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani kama kiungo wa kati pamoja na kama kiungo mkabaji. Anakipiga kwa sasa katika klabu AS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Unaambiwa Simba wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kukamilisha usajili huyo wa kiungo Sfaxien Musa Bella Conte mwenye umri wa miaka 21 tu. Na mchezaji huyu raia wa Guinea mwenye umri wa miaka 21 ambaye ana ufanisi mzuri wa mguu wa kulia, anayesifika zaidi kwa kupora mipira, yani tackling, matumizi sahihi ya nguvu na usahihi wa kupiga pasi elekezi eneo kubwa la uwanja, iwe fupi na zile ndefu, ikiwamo kuswichi uwanja. Tayari kashatengewa mkataba mnono kuanzia pesa ya usajili, yani signing on fee, pamoja na mshahara wa kila mwezi ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo Simba Sports hawapa na Musa Balla Conte. Na mchezaji mwingine huyu ni katika nafasi ya goalkeeping, huyu ni Yakubu Suleiman Al, raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 25, mzaliwa Disemba 7, 1999, ambaye anakipiga katika klabu ya JKT Tanzania. Unaambiwa uhamisho wake kujiunga na Simba Sports umekamilika akitokea JKT Tanzania. Amecheza klabu ya JKU Sports Club pale nchini Zanzibar, lakini pia akajiunga na kikosi cha JKT Tanzania na sasa ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Na unaambiwa Simba wameshakamilisha dili hilo la Yakubu Suleiman kutoka JKT Tanzania, na Simba wamempa mkataba wa miaka miwili mchezaji huyo. Hussein Abel ataondoka.
naye yupo mbioni kupewa thank you ndani ya kikosi cha Simba Sports ili Yakubu Suleiman achukue nafasi yake. Mchezaji mwingine huyu ni Feisal Salum aka Fei Toto, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha wanasimba, ambaye ana uwezo wa kucheza nafasi tatu tofauti uwanjani kama kiungo mshambuliaji, kiungo wa uzuiaji, lakini pia kiungo wa kati. Unaambiwa safari hii Mohamed Dewji yeye mwenyewe ameingilia kati dili la kumnasa Feisal baada ya kukutana na kambi ya Feitoto ili kumshawishi nyota huyo kujiunga na Simba Sports kuelekea msimu wa 25-26. Na Mo amefanya kikao na kambi ya Feitoto jijini Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kumpa ofa nono ambayo ni kubwa zaidi ya ile ofa ya kikosi cha Yanga. Ofa ya kwanza ni mkataba wa miaka 3, lakini ofa ya pili signing on fee, yani pesa ya Feitoto akisaini Simba ni shilingi milioni 800, lakini pia mshahara wa kila mwezi wa shilingi milioni 50, bila kusahau nyumba pamoja na gari. Lakini pia atapata bonus atakapofunga na kuassist. Ikumbukwe ofa ya Yanga ilikuwa ni shilingi milioni 750 kama sign on fee na mshahara wa shilingi milioni 40 kila mwezi. Na Mo Dewji bado yupo mjini, chochote kinaweza kutokea kwa sababu ana ndoto ya kuwa champion, ana ndoto ya kuwa bingwa, na ubingwa pale ndani ya kikosi cha Azam FC inaonekana umekauka sana. Na ikumbuke kama Fei atauzwa Simba, basi Yanga atanufaika na shilingi bilioni 1 kutoka kwa Azam kama sehemu ya makubaliano yaliyowekwa. Lakini Fei anaweza kanunua mkataba wake ndani ya kikosi cha Azam akawa mchezaji huru, mwisho wa siku Simba wakamsaini ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine ambaye Simba Sports wamekamilisha usajili kuelekea msimu mpya, huyu ni beki Anthony Mringo, naye usajili umekamilika ndani ya kikosi cha Simba na tayari viongozi wa Simba wamemalizana na Anthony Mringo kutoka Namungo Football Club. Beki huyo anasifika kwa namna ya uchezaji wake akicheza nafasi zote mbili, beki wa kushoto na beki wa kulia. Anthony Mringo kutoka Namungo Football Club Deldan ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji mwingine huyu ni Basiala Amongo, yeye ni raia wa DRC Congo akiwa ni mzaliwa wa Disemba 29, 1998, akiwa na umri wa miaka 26 tu, akicheza nafasi mbili tofauti uwanjani, yani center midfield, yani kiungo wa kati, na attacking midfield, yani kiungo mshambuliaji. Unaambiwa mpaka sasa mabosi wa Simba Sports wameshafanya jitihada zote kwa ajili ya kumpata Basiala Age Amongo, kiungo bora sana, na sasa wanamtaka ndani ya kikosi cha Simba Sports kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Unaambiwa Simba imepewa rasmi dau la kumpata kiungo huyo, huku ikitakiwa kumnunua kwa dola 15,000 tu za Kimarekani, yani zaidi ya shilingi milioni 390. Na kama itamuuza Ahoua kwenda Kaizer Chiefs, huenda akapata pesa za kumnunua kiungo huyo ambaye atasimama kama mbadala kwa msimu ujao wa Jean Charles Ahoua. Kiungo huyu ana sifa zote kama ambazo Jean Charles Ahoua anazo. Amepiga katika klabu ya Maniema pale Kongo, lakini pia bila kusahau Sanga Balende nayo ya pale pale DRC Congo. Basiala Amongo ameweza kukichafua. Na mchezaji mwingine ambaye ni deal done, yani usajili umekamilika ndani ya kikosi cha Simba, huyu ni Wilson Nangu, mchezaji raia wa Tanzania akitokea ndani ya kikosi cha JKT Tanzania na timu ya taifa ya Tanzania. Wilson Nangu tayari amekamilisha dili la kujiunga na Simba Sports akiwa na umri wa miaka 23 tu, na Nangu amesaini miaka miwili na Simba, hivyo msimu ujao atavaa jezi nyekundu. Nangu anaweza kucheza kama beki wa kati, yani center back, na beki wa pembeni wa kushoto, yani left back. Wilson Nangu yeye ni mwekundu wa Msimbazi Simba mpaka muda huu tunapozungumza. Na mchezaji mwingine Huyu ni Boko. Wengi watajiuliza, je, ni John Raphael Bocco? Hapana, huyu ni John Bocco Nchimbo mwenye umri wa miaka 23 ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Coton Sport. Unaambiwa makubaliano ya Simba na kambi ya mchezaji yamekamilika, kilichobaki ni Simba kumalizana na klabu yake. Msimu uliopita John Bocco Nchimbo alishinda tuzo ya Ballon d'Or ya pale nchini Kameruni, lakini pia kama Simba watakubaliana na Coton Sport, dili hilo litakamilika haraka sana kwa sababu mchezaji na Simba wao tayari wameshamalizana. Huyu ni bwana mdogo Higino Kapitango mwenye umri wa miaka 22, mzaliwa Mei 5, 2025, raia wa Angola akicheza katika nafasi ya kiungo. Unaambiwa Simba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho na kiungo huyo Bravos de Marquis ya Angola, Higo Epalanga Kapitango mwenye umri wa miaka 22, na Simba wanamtazama kiungo huyo kama mbadala sahihi wa Fabrice Luamba Ngoma. Kiungo huyo anasifika kwa upigaji wa pasi nzuri na magoli ya mbali. Tunamkumbuka pia hata alipokutana na Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika alikuwa na balaa sana, ingawa hakupata nafasi sana ya kuadhibu Simba Sports Club. Bana, huo ndio usajili ambao Simba Sports ameukamilisha. Huo ndio usajili ambao Simba Sports anakaribia kuukamilisha, bila kusahau wachezaji wote ambao wamepigwa chini ndani ya kikosi cha Simba kama ambavyo nimekupa orodha yake. Asante kwa kuwa nasi na endelea kuifuatilia Usajili TV.